إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo tunazungumza min asbabi zina. Min asbabi zina ni miongoni mwa sababu za uzinifu. Kwa hakika sababu ni nyingi sana ambazo wanazuoni wamezitaja, lakini kwenye kuzipitia sababu hizi roho yangu ikapendezwa na sababu tatu alizozizungumza Khalid Ar-Rashid. Nikapenda nifanye taaliki katika hizi sababu ambazo amezitaja, kwa sababu ametaja sababu ambazo ni za matokeo tulionayo, za asri tulizonazo, ndizo sababu nyingi ambazo Waislamu wamezishikilia, na hizi moja kwa moja zatupeleka sisi katika uzinifu. Lidhalika ni taalik ya maneno ya Khalid Ar-Rashid. Na Muhammad Hassan asema min babi barakatil ilmi, miongoni mwa mtu kupata baraka ya elimu ni utegemeze maneno kwa mtu aliyoyasema. Kwa maana maneno si yako, usiseme yako. Hii ni moja katika baraka ya elimu. Tayib, asema Khalid Ar-Rashid, jarimatu zina min a'dhami aljaraimi wa absha'iha, ni katika madhambi makubwa na katika madhambi maovu sana. Dhararuha ma'lum, madhara yake ni mengi sana na ni maalum, yanajulikana kwa watu. Minha, katika madhara hayo ya uzinifu, ikhwatal iman, Khalid Rashid asema tuntahakul a'rad, heshima za vunjika. Watadhi'u bihi al-ansab, vizazi vile vile vikapotea. Watantashiru al-amrad, na maradhi yakaenea. Allati, maradhi ambayo ma sami'na biha fi abaina al-awwalin, hatujawahi kusikia kwa wazee wetu waliotangulia. Min ajli dhalik, kwa ajili hii uzinifu madhara yake ni haya. Harrama Allahu zina, Mwenyezi Mungu akaliharamisha hili la uzinifu kwenye aya 32 Suratul Isra. Mwenyezi Mungu asema wala taqrabu zina, musikurubie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika zina ni uchafu, na hakikatan zina ni uchafu. Sasa kwenye hii aya, kwa nini Mwenyezi Mungu asema wala taqrabu zina, musikurubie zina? Kwa nini moja kwa moja hakusema wala taznu? Kwa sababu pana kaida ya kisheria inasema inna Allaha idha harrama shay'an, Mwenyezi Mungu anapoharamisha jambo, harrama al-ashiya al-musilata ilayhi, basi Mungu huharamisha yote yale ambayo yatakufikisha kwenye lile ambalo ameliharamisha. Hapa Mungu aharamisha zina, lakini asema wala taqrabu, ili afunge milango ambayo ya kupeleka wewe katika uzinifu. Faharama Allahu al-ikhtilat, Mwenyezi Mungu akaharamisha tangamano la waume na wake sehemu moja. Wa harrama safar biduni mahram, vile vile akaharamisha kusafiri mwanamke bila ya mahram. Wa harrama tabarruj, vile vile akaharamisha wanawake kutembea uchi.
Wa harrama an-nadhara ila ma la yurdhi Allah, vile vile akaharamisha mtu kutazama mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waziyadatu ala hadha kulla aujaba alayhi ashadda aluqubat, Mwenyezi Mungu akaweka sheria ya mwenye kuzini apewe adhabu ambayo ni adhabu kali kwa ambaye ameoa ama ameolewa, arrajmu hatta almaut, ikiwa dola ya Kiislamu. Khalid Rashid asema mimma la yukhtalafu fihi, jambo ambalo halina ikhtilafu kwa watu ni kuwa anna rajula bihajatin ila almar'a, mwanamume ana haja na mwanamke, walmar'a, na mwanamke vile vile, bihajatin ila rajuli, ana haja na mwanamume. Ndio Mungu alivyoumba na ndivyo alivyopanga. Ikiwa mtu hataki basi pengine ni mgonjwa, lakini mwanamume wa kisawa sawa bila shaka huwa ana haja na mwanamke. Fitratu rajuli tasudduha almar'a, maumbile na ile pengo la mwanamume, mwanamke ndiye ambaye wakava. Wa fitratul mar'a yasudduha arrajul, na maumbile ya mwanamke na yale mapengo yake anayoyaziba ni mwanamume. Gharizatun mawjudatun fi dhukuri wa fil inath, haya ni matamanio na ni shahwa hizi zapatikana kwa wanaume na kwa wanawake. Illam tusad, Khalid Rashid yasema ikiwa shahwa hizi hazitozibwa na hazitokavwa bima sharaa Allahu, kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelekea sheria, sayalja'u nnas ila saddiha bilharam, basi watu watapelekea watu wazibe matamanio yao katika mambo ambayo ni ya haramu. Min ajli dhalika, kwa ajili hii sharaa Allahu zawaj, Mwenyezi Mungu akaeka sheria ya kuoa. Na kwenye sheria ya kuoa manufaa ni mingi na faida ni nyingi, hatutaki kutaja, lakini miongoni mwa faida za ndoa Khalid Rashid asema tuhfadhu nasl, kizazi kitahifadhika, wa tuhfadhu al-a'rad, na heshima zitahifadhika, wa tusanu al-furuj, vile vile tupu za watu zitahifadhika, wa ya'manu al-mujtama min jarimati zina, na mujtama utasalimika na haya madhambi ya uzinifu. Sasa suala liko kwenye, ikiwa mwanadamu ameumbwa amuhitajia mwenzake, na Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu akalijua hilo, akamwekea barabara ambayo ni ya sawa, ili yale matamanio yake ayafanye kwa barabara ambayo ni ya sawa. Suala, limadha irtafaa zina, kwa nini uzinifu umeinuka na umekuwa mwingi, na Mungu tayari ashatupa barabara ya kupita ya kuukimbia huu uzinifu? Limadha irtafaa zina, ikhwata aliman, kwa nini uzinifu umekuwa mwingi? Khalid Rashid ataja sababu tatu. Pulika vizuri sana, kwa sababu hizi sababu ambazo amezitaja Fadilatu Sheikh Khalid Rashid ndio Waislamu wamezipiga makamama. Lidhalika hizi nasaha atupa huyu mwanachuoni, tuwe ni wenye kurudi nyuma ikiwa twataka kurudi nyuma. Asema sababu ya kwanza, itharatul gharaizi fi kulli makan, kuinusha hisia kila sehemu. Kivipi? Fil buyuti, ukiingia katika majumba, asema musalsalat wal aghani, kuna vipindi chungu nzima na nyimbo chungu nzima. Aktharuha, wingi wake hivi vipindi na hizi nyimbo, asema itharatul jinsia, hizi huchemsha miili ya watu, ni kuinua hisia za kimwili. Wa mafasidul akhlaq, na tabia chafu ambazo zafundishwa na hivi vipindi na hizi nyimbo. Na kwenye khutba zilizopita tulitoa nasaha ya kwamba adui aona mbali, ikhwatal iman, lakini Waislamu mpaka sasa wamelala, fikra zao haziko na hawajajua mpaka sasa kwamba adui nia yake ni Muislamu apotee mahesabu. Tumeletewa simu hizi, hatuwezi kutoa fatwa kwamba simu ni haramu, la, lakini twasema adui alipoleta simu alijua kabisa ya kwamba Ikiwa kuna watu 100,000 watatumia kwenye haki, kuna 1,000,000 watatumia katika batili. Na naam, mambo ni haya mnayoyaona. Mabanati wamepotea na babarobaro jumlatan kwa sababu ya simu na mitandao na mainternet. Hili ni mzungu aliliona kitambo. Vile vile mzungu akaleta TV. Hizi TV zimeletwa lengo vile vile Muislamu apotee mahisabu. Kukaekwa vipindi chungu mzima. Alipokuona Muislamu huelewi Kizungu ama huelewi Kihindi, akakuletea tafsiri yake ya Kiswahili ama ya Kizungu, kwa sababu Waislamu huyalaiti kwa Kizungu. Ajua wazi mtoto kuanzia mdogo kwinukia kwake atakuwa ashasoma mama analhub, ashajua mapenzi nini kupitia kwa kipindi. Na wewe mzazi ndo umekaa umeshika remote, wabadilisha channel, ukibadilisha na mtoto wako mdogo ameketi. Sasa yale maneno yanayozungumzwa katika TV yule mtoto huwa akirekodi, kumbe mume na mke ndivyo wanavyotakiwa wawe hivi. Tayari ile ni fikra mbovu kafiri aipenyeza kwa Waislamu, lakini Waislamu bado tupaka sasa. Khalid Rashid asema ukitoka barabarani, nisaun kasiyat ariyat, wanawake wamevaa lakini wako uchi vile vile. Na haya tulitoa nasaha katika khutba zilizopita, sitaki kurejelea maneno. Wanawake wa Kiislamu wanavyotembea uchi, na sisi wazazi twajua kwamba watoto wetu watembea uchi, na pengine nguo wanazovaa ambazo ziko wazi, wewe mzazi ndio unayotoa pesa ukampa aende akanunua, na akinunua akija apimishe, akwambie wasemaje dad, na wewe umwambie umependeza kabisa, kuna kama wewe, wampigia makofi. Kisha akisha kushinda amekuwa mkubwa, ufanya atakavyo, ndio ukainua simu kwenye maredio, halo, watoto wameharibika bwana, wamekuwa wavaa mavazi ambao hayana maana, zama za siku hizi zimeharibika. Mshairi asema ara hulalan tusanun ala unasin, naona vitu vizuri vahifadhiwa kuliko kuhifadhiwa watu. Wa akhlaqun tudasu, na tabia zechefuliwa, fala tusanu, hazihifadhiwi. Kisha hawa wanaofanya haya wasema inna zamana fihi fasadun, zama za siku hizi zimeharibika kweli kweli. Mshairi lakini akwambia wahum fasadu, wao ndio wameziharibu hizi zama. Wama fasada zamanu, lakini zama hazikuharibika, ziko vile vile. Wewe ambaye wachangia kwenye maasi ndio umeharibu zama. Lengo la mwanamke kuvaa buibui, lengo lake nini? Ni ajistiri, asionekane mapambo yake, kwa mujibu wa aya Mwenyezi Mungu aliposema, waambie wanawake wa Kiislamu wasidhihirishe mapambo yao, wala yubidina zinatahunna, wasidhihirishe mapambo yao. Sasa Muislamu alipotukua buibui ili asidhihirishe pambo lake, kafiri ataka lile lile tu la Muislamu kutembea uchi, akakuletea lile lile buibui, lakini akakutilia na mapambo kwa juu. Kwanza akakubania vizuri ili ukivaa ikutoe shape, kisha akakutilia na ming'aro ming'aro, lile ambalo Uislamu wakimbia, ambaye ni adui akalileta. Na Muislamu bado hajatia akili kwamba hili ni lile lile ambalo Mungu ankataza. Ukimwambia mtu mabuibui haya ya kubana na ya marangirangi ya mapambo haifai, taka kushika mbingu kwa mikono, utafikiri tumesema Mungu ni 20. Sasa imekuwa mabuibui pia hayafai. Mabuibui hayafai. Uliza yapi hayafai? Yale ambayo yametiwa mapambo mapambo, hayo ndio ambayo hayafai. Haya Khalid Rashid asema yote haya ikhwatal iman yachangia katika uzinifu. Mabarobaro kila wanapopita ni warembo wamevaa uchi. Fa aina yafiru shabab min alfitan, mabarobaro watakimbia wapi na fitna hizi ikiwa sisi wazazi nyumbani ndio tunaochochea huu moto wake? Nasalullah salam. Jambo la pili katika sababu ambazo Waislamu wamezishika na ambayo ni sababu ya kupelekea mtu katika uzinifu, Khalid Rashid asema aljahiliya, ujahilia ambao tafashat baina nasi lyaum, Umeenea kati ya watu zama za leo. Upi? Hadha la yuzawiju fulan wa hadha la yakbalu fulan, huyu hamuozeshi fulani na huyu hamkubali fulani. Khalid Rashid asema hadhihi aljahiliya bi ummi ainiha, huu ndio ujahili vile vile ulivyokuja zamani, ulivyokuwa ndio Waislamu walivyopiga makamama, huyu hamkubali fulani na huyu hamkubali fulani, ambapo mizani ya masala ya nikaha Mungu ameweka mizani ni mume awe ni mwema na mke awe ni mwema, intaha. Hakuna masala huyu nkabila fulani, huyu nkabila fulani. Khalid Rashid asema ittasalat alayya ihdahunna, mmoja katika mafatat aliwasiliana naye akamwambia, ya Sheikh, hakika sisi tuko katika hatari kubwa sana. Angalia huyu fatat amwelezea Khalid anavyojihisi na zile shahwa zinavyompeleka mbio. Amwambia zungumzeni na hii hatari ambayo yatukabili sisi wanawake. Khalid akamwambia asallahu an yuyassira al-umur, inshallah Mwenyezi Mungu atasahilisha mambo. Asema Khalid, baada ya siku mbili akawasiliana naye tena, huku ikawa yule fatati yuwalia, amwambia Khalid, taqaddama li hafidhun lilquran, amekuja kwetu mtu ambaye amehifadhi Qur'ani ataka kunioa. Isitoshe, dhu khuluqin wa adabin adhim, ana tabia na adabu ya hali ya juu kabisa. Lakini raddahu abi, babangu amemregesha. Masabab mwajua? Asema ana min qabilati kadha wa kadha, kwa sababu mimi kabila langu ni kadhaa ni kadhaa, na huyu si kabila langu. Msishangae hayo. Khalid asema mpaka mwisho akamwambia binti yake, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, la uzawijannaki ila qati'i tariqin, niko radhi nikuozeshe mkora wa kuua watu barabarani, washaribi khamrin, na niko radhi nikuozeshe mwenye kupiga nazi kama komba, lakini sikuozeshi ambaye amehifadhi Qur'an. Subhanallah, afa hukma aljahiliya yabghun. Ikhwata aliman, Mwenyezi Mungu ameweka mizani, na mizani katika masala ya ndoa kama nilivyotangulia kusema ni mizani ya uchamungu wa barobaro na uchamungu wa mwanamke. Mwenyezi Mungu asema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Hii ndilo lengo, kufanywa makabila na mataifa mbalimbali. Mungu asema hili ni kwa sababu litaarafu, lakini inna akramakum indallahi ish atqakum, mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ni mcha Mungu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hili la ndoa ndiyo wasia wake alikuwa akihusia kwa kusema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajilia nyinyi mtu ambaye mwaridhika na dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Muozesheni mtu kama huyo, kwa sababu hilo ndilo lengo la yule ambaye atakiwa aje nyumbani. Na ndiyo fiqhi ya Qur'ani. Ukiipulika Qur'ani vizuri katika Suratu Qasas, tizama Musa alipotolewa Misri akaelekea Madian, akakutana na mabinti wawili. Kisa ni kirefu na ni maarufu, kila mmoja akielewa. Pahali pa kutolea dalili, mabinti waliporudi kwa baba yao kumwambia kuna mjamaa pale ametusaidia, baba ikawa ni mgeni huyo jamaa kwake, akamwambia binti yake nenda kamuite. Alipokuja Mungu asema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, hakika baba yangu akuita akulipe lile ambalo umetufanyia. Falamma jaahu waqasa alayhi alqasas, Musa alipokuja kwa babake wale wasichana na kumwelezea aliyoyafanya Misri, baba amwambia la takhaf najauta min alqaumi dhalimin. Binti akarudia tena kumwambia babake, ya abati istajirhu, tumfanye ni mfanyikazi wetu. Limadha? Inna khaira man istajarta alqawiyul amin, hakika mtu bora na mfanyikazi bora ni yule ambaye ni muaminifu tena ni mcha Mungu.
Sasa sikiliza jawabu ya baba baada ya kusifiwa Musa kwamba ni mtu wa dini. Baba mwambia Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain, mimi nataka kukuozesha wewe binti yangu mmoja katika hawa wawili, na mahari yangu ala an ta'jurani thamania hijaj, nifanyie kazi kiasi cha miaka 8. Fa in atmamta asharan, ikiwa utatimiza miaka 10, fa min indika, hiyo ni juu yako mwenyewe. Lakini zunguka kote hapo, mahalu shahid alipoambiwa inna khaira man istaajarta alqawiyyu alamin, baba bila kuuliza una kazi, babako nani, wewe wafanya wapi? Amwambia Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Khalid Rashid asema walakin lilasaf yataqaddamu shabi alyawm, barobaro akienda kwenye nyumba yoyote, fala yusalu an dinihi, haulizwi dini yake, wala yusalu an khuluqihi, haulizwi tabia yake. Yuqalu lahu ibnu man wa mimman wa ma hiya wadhifatu, mtoto wa nani wewe? Ikiwa hukutaja makabila yale ambayo ni ya juu, huyu mbwa wapi? Mbwa Mbaramadi huyu? Mbaramadi hafai. Wewe babako Nkarisa? Karisa hafai. Wafanya kazi gani wewe? Mimi nafanya kazi kadhaa, kwa mwezi napata pesa kadhaa. Wazazi wasema haiwezekani, jamaa huregeshwa. Wa wada'na din fi akhiri darajat, suala la dini watu wakaliacha nyuma kabisa. Walipoliacha suala la dini, ndio hizi fitna zikawa zimeenea katika ardhi, misdaqan liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Musipofanya hivyo, akija mtu ambaye ni wa dini, mtu ambaye ana tabia, na musipomuozesha, fitna zitaenea katika ardhi. Semeni nyinyi, mwasemaje fitna? Naweza kusema wengi katika wanawake ambao wameolewa, hatuna uhakika, lakini tunasema tuna hukumu dhahir. Ukipeleleza wazazi, pengine amekuja barobaro kwa njia ya sawa kabisa, akawekewa vikwazo, kukatumika njia ya ibilisi. Sasa watu wakaonana huku, kukapatikana na mjamzito. Kulipopatikana mjamzito, ndio wazazi wakaa chini sasa, basi tustiriane, aibu isitoke. Sasa wewe mwanzo ulikuwa wakataa lipi na sasa madha tafal? Mwanzo umekataa lipi na sasa wafanya lipi? Alipokuja barobaro kwenye njia ambayo ya sawa, umeweka vikwazo, hutaki. Kulipotumiwa njia ya sheitani, ndio hapo wakubali, kwa sababu hutaki aibu itoke. Hiyo fitna iko katika ardhi na harusi nyingi zafanywa hivyo. Fitna ya pili, kuna mabinti mpaka sasa wameketi miaka 40. Akija huyu hakuna sababu za misingi, ni hili hili tu, kwa kuwa huyu si wangu. Hiyo fitna pia iko. Ikiwa haitokei hivyo, Mungu atakwambia ehe, ulikuwa wataka mwenye pesa wewe, sivyo? Na ulikuwa wataka kabila yako, hakuna wasiwasi. Haya, huyo hapo mtukue. Ukaletewa bonga la handsome, pesa kweli kweli, amepaki Prado nje na ana makampuni ya kisawa sawa. Ukaingia pale ukazungumza, ukaambiwa twende kazi. Sasa baada ya mwezi miezi miwili, Mungu anakuambia sasa, yule uliyemtaka kwamba ana pesa na ambaye ni kabila lako ndiye huyo sasa, muangalie. Mara usiku binti yako amekuja, ba, una habari wewe? Ule si mvuli, ule si mume, ule macheso ale. Ah, kwa nini bwana? Yule ana wanawake nje bwana, yule ni mchua feni, yule ni mchua gati, yule ni mtu wa warembo. Ukweli mwanangu kabisa, mzee, nakwambia hayo nayoona mwenyewe bi ummi aini. Sumetaka huyo, sasa ndio huyo umepawa. Mtoto wako akateswa, na sababu ni wewe tu, kwa sababu ya kuangalia ukabila na mambo mengine. Illa tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ikhwata liman, sababu ya tatu Khalid asema ghalaul muhur. Ya salam, ghalaul muhur, mahari kuwa juu. Hii ni sababu ya uzinifu hii. Kivipi? Asema barobaro amekuja atakakuoa, akija umemwekea orodha mlima mahari, hawezi maskini. Akitoka Atatafuta wazinifu wengine, wale wanawake wazinifu, atoe shilingi 200, shilingi 100, amalize matamanio yake. Wewe umeketi nyumbani ubika mpunga tu, manake ni hodari wewe, umeweka mahari mingi, fulani hakupata kuoa, lakini jua ya kwamba wewe utakuwa masul kwa yule barobaro akienda akifanya uzinifu. Khalid Rashid asema mabarobaro watatoa wapi pesa zote hizi? Yasriqun, waende wakaibe, ikhwatal iman, ama waende wakafanya uzinifu. Na sisi ndiyo sababu ya kuwafanya mabarobaro waone hili suala la kuoa ni zito, kwa sababu watu wameweka mahari mingi. Na mahari kuwekwa mingi, sababu ni wazee wametoka kwenye masulia, hawataki tena masulia, wakawapa wanawake, ndio wanawake wakawa wafanya watakavyo. Lakini ikiwa wazee wangechukua ile kawama yao kama alivyowapa Mungu, subutu kina mama wafanya watakavyo. Hii si dini ya kina mama. Lakini tulipoacha sisi wazee tukawapa kina mama, akija mbua keti kwa uzuri mwanangu, watakumua binti yetu, sikiliza kwa uzuri, una kitabu hapo? Hasina. Tukua kitabu hichi hapo. Mahari yake ataka 200,000 huyu moja, sema begi ataka laki, kitanda chake furniture chataka kitoke Dubai, maana hizi za hapa za kuoshea maiti, tunataka kitanda kitoke Dubai bwana. Kuna mambo kuletea vitanda va muhembe hapa, hatutaki habari hizo. Kisha baba, kuna na kilemba cha mzee. Ukimaliza kilemba kuna na tumbaku ya bibi. Hizi tumbaku na kilemba si tumbaku hii wala si kilemba hiki cha kuvaa. Mpesa hizi umpe mzee, mpe babu na umpe bibi. Uambie kuna na khale ataka dera, kuna na sikuja kwa khale na ememe mimi mmekuja nataka kuja kumuoa binti yako peke yake. Wewe kishindo upanga orodha, utafikiri sijui tumekuja kutafuta nini. Sasa barabara akiona vile hutoka maskini, hata kifujo, akatoka kaenda zake. Ndipo pale sasa akaenda akatafuta uzinifu. Mabarobaro wangapi ambao wataka kujistiri, kila wanapotaka kujistiri wakiangalia mbele milango imefungwa kwa sababu ya wazee. Na wazee wamewapa wanawake majukumu, wanawake wakawa wafanya watakavyo, wakaeka mambo ambayo Mungu hakuyaweka. Yote hii ni israfu, mpaka Waislamu wamekubali kuwa ndugu zake sheitani, ambao kwamba katika asli yao ni kufanya israfu. Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wenye kufanya israfu ni ndugu zake mashaitani. Harusi ikimalizika milioni 3 zinkwenda, ambapo hizo milioni 3 lau kungetafutwa mabarobaro walioshika dini wakaozeshwa, kungeozeshwa karibu mabarobaro 20 na, lakini hufanywa kwa harusi moja tu. Achi kadi, lile lengo la kadi ni nini kwanza? Hii kadi manake ni hii kadi ni ili ujulikane kwamba wewe pia umealikwa. Sasa fanya kadi tu kawaida tu, andika basi. Kadi moja kuprint shilingi 1000 ama 500. Ukifungua mpaka uchoka, karatasi ya kwanza, pili, tizo kamba za gold ndani, mpaka ukitoa kimechorwa kilavu hivi ndio umeandikiwa haya, ustadhi walikuwa kwenye harusi. Simetukua hiyo, ukienda mlangoni ufanywaje ile kadi? Ukisha kuingia umempa huyu bwana, kiangalia huikata nini, ili umma uone kwamba fulani amefanya harusi ya kisawa sawa. Wafikiri ni harusi ya kina Mboramadi, hii ni harusi international ya kisawa sawa, ili umma upate wewe kukufakhiri. Baada ya miezi ndoa imevunjika. Silo lengo la ndoa, ikhwatal iman. Kumaliza khutba yangu katika halaka ya Said ibn al-Musayyib, kwa hudhuria mabarobaro tofauti tofauti kusoma dini. Siku moja akakosekana mwanafunzi kwa jina Aba Wadaa. Alipokosekana, Said akafanya shaka kidogo. Baada ya siku mbili Aba Wadaa akaja, akaulizwa, aina kunta ya Aba Wadaa, ulikuwa uko wapi? Asema, mke wangu amekufa, nimeshughulika na masala ya kumzika. Akamwambia, kwa nini hukutuambia na sisi tukakusaidia katika masala ya kuzika? Akaambia, ilikuwa ni mambo ya ghafla, afwan ya Sheikh. Said amwambia, je, umefikiria jambo lingine lolote? Je, umeazimia wataka tena kuoa? Aba Wadaa amwambia Said ibn al-Musayyib, nani ataniozesha mimi na mimi nina dirham 3? Saidi likamshtua ile, akasema, subhanallah, hivi hakuna Muislamu atakuozesha wewe na dirham 3? Aba Wadaa amwambia, nani? Sijamuona. Said amwambia, ana mimi nitakuozesha na dirham 3.
Fatatu wa Said ibn al-Musayyib ambaye yuwatakiwa na maraisi shekhe na wale watu wenye pesa zao, lakini Said yuwaregesha. Taarif limadha? Kwa sababu atafuta mwenye dini ambalo hilo Waislamu siku hizi hawalitaki. Akaita watu pale pale msikitini, akampa Aba Wadaa mkono na kumwambia, na kuozesha binti yangu kwa dirham mbili, mmoja bakia nayo. Aba Wadaa asema nilipofika nyumbani natamani niruke kwa sababu ya furaha, binti ya Said ibn al-Musayyib. Subhanallah. Alipofika nyumbani baada ya isha, asikia mlango wagongwa. Said akamletea mpaka pale, amwambia nimeogopa ulale leo ukiwa azib na tayari tushakuozesha. Alipoondoka Said asema Aba Wadaa, sikuona kwa mwanamke huyu isipokuwa visimamo vya usiku na kusoma Qur'an. Siku hiyo amemaliza, imemalizika ile saba yake, ataka kurudi kwenye halaka za ilmu. Sikiliza mke amwambia nini mme wake? Amwambia waenda wapi? Mke amwambia naenda kwa Said kutafuta ilmu. Mke amwambia ijlis fa inna ilma Said kullahu indi, keti, hakika ilmu ya Said yote iko kwangu mimi. Wapo wanawake hawa, angalia, hawa ni wema waliotangulia na waozeshwa kwa dirhamu mbili. Wala tukisema hivi musitoke na propaganda na kuelewa makosa kwamba watu watakabure. La, mahari lazima mtu atoe, lakini usiweke mahari mpaka ikapita kiasi, mpaka yule barobaro maskini akaona kumbe hii mambo ya kuoa hii mambo ya kujiangamiza. Tusifanyeni hivyo ikhwatal iman. Allahumma, ewe Mola wangu, yoyote ambaye awafanyia usahali mabarobaro katika mambo yao, ya Rabbi, na wewe mambo yake mfanyie yawe sahali, na yule ambaye awafanyia barobaro mambo yao yawe magumu, ya Rabbi muongoze umlete kwenye barabara sawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله